Kwale, manake Nicky Gitonga anasema kwamba wakazi wa kijiji cha Fulugani kule Mwache katika eneo la Kinango kaunti ya Kwale wanashinikiza kwamba serikali kuwahusisha kikamilifu katika mchakato mzima wa ujenzi wa bwawa la Mwache linalolenga kutoa maji safi kwa wakazi wa Kwale na Mombasa. Nicky Gitonga anaangazia hayo.
Asante Lulu Hassan pamoja na Rashid mkiwa hapo studioni. Na kwamba tetesi za wakazi wa kijiji cha Fulugani ama ni eneo hilo la Mwache wanasema kwamba serikali kuanzisha mchakato mzima wa kuchimba bwawa la Mwache litakalo gharimu mlipa kodi karibia shilingi bilioni 14.8 kwa awamu ya kwanza, ni kwamba hawajajuzwa kikamilifu ni pesa ngapi watakazolipwa kama fidia na ni wapi watakapohamishiwa, na ndio maana wametaka serikali kuweza kuja peupe kuwaeleza kinaganaga kuhusiana na hizo tetezi zao. Mbunge wa Kinango Benjamin Tayari alikuwa ameandamana nao akisema kwamba kamwe hawapingi ujenzi wa bwawa hilo, ila anataka kujua kwamba wenyeji wake ama wakazi wake watalipwa pesa ngapi na watahamishiwa wapi. Tuwasikize.
Huu mradi wanaunga mkono huu mradi na wako tayari kuhakikisha kwamba serikali inahakikisha kwamba huu mradi unakamilika. Lakini swala kubwa ambalo ni la utata hapa ni kwamba wananchi hawahusishwi vizuri ama hawapatiwi habari kwa uwazi. Hawajui ya kwamba kunaendelea nini, wanaona tu magari ya serikali yakija hapa wanafanya mikutano yao bila kuelezea kunaendelea nini.
Kuunga mkono mradi huu ni kwamba tulikubali hata mashamba yetu, nyumba zetu pia zitaathiriwa, lakini pia tulikuwa tumejipanga kwamba wakati tutakapohamishwa sisi wananchi wa Fulugani tutahamia vijiji vyetu vitatu hapa, kijiji cha Kitanga Juu, cha Vunga na Kadzandani, ili na sisi tuweze kunufaika na huu mradi.
Twaondoka Fuluga nzima, kule tunakoenda hatujui ni wapi. Je, manufaa tutayapata tukiwa wapi?
Hatutaondoka ikiwa hatutalipwa pesa, kwa sababu sisi already tuliandika memorandum yetu na kamati yetu kuu ya Mwache Dam. Memorandum yetu tuliangazia kwamba tunataka 10 million per acre.
Sasa wanaongeza mahali ambapo mimi sikupatikana na mradi, lakini sasa wananiongezea shamba langu ndio kwa mradi. Ndio watu wanalalamika, wanasema sasa mimi nilikuwa kama siko kwa mradi hiyo 2011 mpaka sasa hii, halafu leo unaniambia niko na mradi, mimi nitajuaje?
Sisi tunataka mtiririko tuone. Watu wanalipwa miti, watu wanalipwa nyumba, wanalipwa na mashamba.
Meisha. Ni wakazi wa Mwache ama kijiji cha Fulugani ambapo ni miongoni mwa vijiji 24 ambao vinatarajiwa kwamba wakazi wake wataweza kuhamishwa na serikali kuwezesha uchimbaji wa bwawa la Mwache ambao unatarajia kusambaza karibia milimita milioni 138 za maji kwa wakazi wa Kwale na pamoja na kaunti ya Mombasa, ambapo maji hayo yatatumika katika swala zima la ukulima na pamoja na matumizi ya nyumbani, huku ikiwa ni karibia wakazi 4,000 ambao pia wataathirika na uchimbaji wa bwawa hilo. Sina la ziada, rudi kwenu studio.